The event might be ruined, but looks were served. Let's talk about looks from Wema Sepetu birthday party. Wageni waalikwa waligawanyika kwenye sehemu mbili. Kuna wale ambao walimatch energy na mwenye shughuli, yani walikuwa extra, na kuna wale ambao waliamua kulay low kidogo na kumwacha mwenye shughuli ashine. Tuko hapa kuongelea kuhusu looks zote hizi mbili. Nani alikuwa extra na nani alilay low, na je, walipendeza? Tukianza na Hamisa Mobetto ambaye we all know huwa haplay na mionekano yake. Hamisa alivalia corset mini dress kutoka kwa brand yake ya Mobetto Styles. Dress hii ilikuwa na urembo wa maua. Amemalizia mwonekano wake na mini bag, strap heels na makeup nzuri pamoja na sleek ponytail hairstyle. Tumeshamwona style na style hii ya nguo, but she was event appropriate. Hajakosea, hajatoka nje ya event. Alipendeza. Nandy alikuwa in a skirt suit, amevalia long white blazer, sequin silver skirt ambayo alimatch na viatu vyake vya silver. Ameongeza rangi kwenye muonekano wake kwa kuweka orange bob hairstyle. Amemalizia muonekano wake na black mini bag. Tumependa look nzima, lakini tunatamani angebeba a clutch, angependeza zaidi. Tuambie, this bag au clutch, ipi ange stand out more? Gigy Money in a white Michael Williams strapless mini dress yenye urembo kwa mbele. Amemalizia muonekano wake na black platform heels, aka accessories na miwani na extra scarf. Hii look ingekuwa nyeusi ingetupa ile feeling ya msiba wa rich sugar daddy, not in a bad way. Alipendeza pia. Lulu Diva in a corset drape purplish number. Alikuwa na blonde middle part hairstyle na amemalizia muonekano wake na nude pumps. Alipendeza sana. Tunatamani angebana nywele maana tayari vazi lilikuwa na urembo mbele, letting the dress shine, but alipendeza pia. Mama Double G, yani Elizabeth Michael, alivalia nude crystal embellished dress na crystal heels akiwa amematch na dress yake, simple makeup na pixie cut hairstyle. She kept it simple and event appropriate. Aunty Ezekiel aka Mama Nono alivalia gold dress ambayo ilikuwa na mpasuo mrefu pembeni. Amemalizia mwonekano wake na neat hairstyle, makeup nzuri, accessory ndogo ndogo. Alipendeza pia. So that is the end of our review for today. I hope you guys may enjoy. Msisahau ku like, subscribe, share na kucomment. As usual, it's me Cousin wa Makuzo. Until next time, shalom and alamse.